Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kupokea ripoti ya CAG amekiri kuona malalamiko ya baadhi ya watu kuwa watu wanaodaiwa kuwa wanauza unga ambao wako mahabusu wamekuwa wakiachiwa na watu wakilalamika kuwa sasa wanakuja kuharibu watoto wao. Rais Samia ametoa maagizo kwa kamishna wa kupambana na dawa za kulevya.
Hali ya mahabusu na magereza, nakumbuka nilishaitolea maelekezo Waziri Mkuu, nadhani katika hotuba yangu ya mwaka mpya, nadhani sana nikasema tuangalie hali ya magereza yetu na hali ya mahabusu, lakini nilizitaka taasisi pia zile ambazo zinapeleka watu huko kuangalia kesi zisizo misingi, zisizo ushahidi zifutwe ili watu watolewe. Na katika hili nadhani hii kazi imeanza kufanywa, kwa sababu nimeanza kupata malalamiko ya watu kwamba wauza unga sasa wote wanatolewa. Huyu mama sasa anatoa wauza unga nje waje watuharibie watoto wetu. Sasa nyie mliopeleka wauza unga ndani, sijui ni TAKUKURU, sijui ni nani, DPP, mliowapeleka ndani angalieni. Kama mna ushahidi wa kutosha endeleeni na kesi zao. Hamna ushahidi, mliowapeleka kibabebabe, angalieni nini mnaweza kufanya. Kwa sababu lolote mnalofanya mwisho ni la mkuu wa nchi. Anawatoa sasa, kasema watolewe, watoto wetu wanakuja kuharibika. Lakini wanaosimamia hilo eneo la madawa kulevya na wenyewe wakae makini. Yupo wa madawa kulevya hapa? Muangalie hilo. Au wauza unga mliowapeleka huko, kama tayari hamna ushahidi mmewaachia, sasa mfanye close follow up. Wanafanya nini? Muwe makini na hilo.